Baba yetu Sheikh Dr. Alhaj Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mkuu wetu wa wilaya, katibu wetu mkuu na viongozi wote tuliojumuika, itifaki imezingatiwa. Naomba niseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya leo yametimia, ni kwa sababu yalipangwa na ndio imekuwa. Leo Wanakyela tumekuwa na bahati kubwa sana. Jambo kubwa kama hili kutokea hapa ni kwamba sisi ndio tutakaoanzisha safari ya maridhiano na safari ya amani kwa Tanzania. Inawezekana ilianza huko nyuma, lakini leo tumeona uthibitisho wa mkuu wetu, kiongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kukanyaga ardhi ya Kyela. Sisi ni nani Kyela tusithubutu kushangilia na kumtukuza Mwenyezi Mungu? Wana Kyela, bahati hii haiwezi kaenda hivi hivi. Bahati hii imekuja kwa sababu katika miaka mingi iliyopita hatukuwahi kuwa na rais mchapakazi mwenye kuwapenda Watanzania na mwenye kuipenda Kyela na mwenye nasaba na Kyela kama Rais Samia Suluhu Hassan. Ndiye aliyeanzisha chombo hiki na ndiye tunapomuona leo mwenyekiti yuko hapa, tunaiona sura ya mama yetu ikitangaza zile 4R ambazo ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Leo siko tayari na siwezi nikasema mambo makubwa ambayo rais wetu na chama chetu cha Mapinduzi kimeifanyia Kyela. Leo tupo kusherekea, tupo kufurahi, mgeni wetu amefika hapa. Na katika kufurahia huko, ninaomba niwatangazie wana Kyela. Watangazaji wakati wanazungumza hapa walikuwa wanaona vijana wakicheza mpira, mpira hautembei. Ulipokuwa hautembei, uwanja wetu ni huu. Ninajua yalikuwa ni mashtaka. Sasa nataka niwaambie, kaeni mkao wa kula wana Kyela. Tunaenda kujenga uwanja huu kwa kiwango ambacho kitakuwa kinaridhisha kucheza timu yoyote ile. Hili nalibeba na nakuahidi baba, kwa zawadi yako tunaenda kufanya hivyo. Nimeona vijana wanajitahidi kucheza, lakini wanashindwa kupitisha mpira kwenye njia zao. Timu zetu nzuri, wana Kyela. Sisi tuna vijana wazuri, wachezaji wazuri. Unapowasikia kina Ngushi, unapowasikia kina Mwaikimba wametokea kwenye uwanja huu. Sasa itakuwa ni aibu uwanja huu kubaki hivi. Tunaenda kuutengeneza na utakaporudi mara nyingine uwanja huu utakuwa umebadilika. Naomba sana nichukue fursa hii kuendelea kumshukuru mkuu wetu wa mkoa ambaye kila mara amekuwa akiona vipaji viko Kyela na michezo alikuwa akithubutu kuwaomba wengi wasimame michezo ifanyike Kyela. Naomba salamu hizi zimfikie sana mkuu wetu wa mkoa na mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote. Mkuu baba, mimi sina maneno mengi, nisikupotezee muda kwa sababu ya sababu walizozisema. Kyela oye!